Yes bwana, msanii Marioo amvaa ama tunaweza tukasema kwamba amlipua msanii mwenzake Diamond Platnumz, akimjibu kisomi na kumwambia kwamba yeye sio kenge, labda kenge ni huyo Diamond peke yake. Yes bwana, mambo ni vipi mtazamaji na msikilizaji wa MSETO Media? Kwa mara nyingine tena nikukaribishe sana kwenye upande wa meza ya burudani ya MSETO Media, na leo kwenye meza hii basi nimesimama na msanii Marioo pamoja naye Diamond Platnumz. Marioo kagoma na kukataa katu katu kuitwa kenge. Nini ambacho kimesababisha haya yote? Basi baki na mimi mpaka tamati ili uweze kufahamu kitu gani ambacho kimetokea kati yake Marioo pamoja na Diamond. Bwana, mimi naitwa Naomi Godlove. Kwanza kabisa kwa heshima na taadhima ni kuambia tu kwamba asante sana kwa ambaye umekwisha subscribe, lakini pia kwa ambaye bado nikusihi tu kwamba ubonyeze maneno ya subscribe kisha alama ya kengele. Kwenye story kamili sasa tuanzie upande wa msanii wa Bongo Flava Diamond. Kama tunakumbuka kule nyuma akiwa kwenye show ya kufunga kampeni za Baba Levo Kigoma, aliongea maneno yaliyotrend sana, akisema kwamba kwenye mziki wa Bongo Flava yeye akiamua kuachia ngoma basi hakuna kenge yeyote ambaye ataweza kumsogelea katika nchi hii ya Tanzania. Lakini pia yupo kwenye nafasi za juu. Kwa kauli ile ya Mondi, alikuwa kama amewaita wasanii wenzake wote nchini makenge na hawamwezi kimziki. Mtizame kwanza msanii huyo wa Bongo Flava Diamond akizungumza.
Ninapokuwa mimi mwakilishi wa kwanza kwenye mziki, maanake Kigoma ndio mwakilishi wa kwanza kwenye mziki. Hii chata ya Kigoma, nembo ya Kigoma, imetokea Kigoma, inapoongoza kwenye mziki, maanake Kigoma ndio inaongoza kwenye mziki. Bongo kweli? Wakati naanza kaongea sana wewe huyo, eti si hajasomea mziki, si nikasema wewe njoo na makaratasi yako ya mziki, afu mimi natoka na elimu ya mtaa, afu tulete matokeo nikuoneshe maajabu. Kama kuna kiumbe chochote kinafanya mziki nchi hii kinaniweza kisogee mbele yangu. Kama kuna kiumbe chochote, niwaambie kitu, Kigoma wewe. Hapa katikati nilikuwa niko na harakati nyingi za kimataifa, huko nyuma kuna dharau nyingi za kijingajinga. Nikasema hawana adabu hao. Nikawatia misumari. Misumari inaitwa shikeni adabu. Nimeweka ile misumari, nikakaa namba 1 2 3, nakuja kenge yote nasogea hapa. Mpaka sasa hivi nataka tushamaliza, ndio watu waanza kusogea sogea hapa. Lakini ile ilitoa kwa kuwashikisha adabu, kama shikeni adabu na mtoto huyu wa Kigoma, shika adabu.
Bwana, mara baada ya hayo sasa msanii Marioo ameibuka hivi sasa na kutaka kuthibitisha ulimwengu na dunia yote kuwa yeye sio kenge, na kama Mondi alivyotamka, Marioo amemtaka kumuonesha Diamond kuwa yeye ni fundi wa mziki na sio kenge kama alivyotamka Naseeb Abdul. Lakini pia Marioo akadai yaliyotokea nchini kwa sasa ndio ambayo yanamfanya yasubiri kidogo, lakini alipanga rasmi aachie ngoma yake Novemba 8 kumuonesha Mondi kama yeye siyo kenge. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Marioo ameandika kwamba kabla ya kila kitu niliahidi kutoa ngoma wiki ya kwanza ya mwezi huu ambayo ilikuwa ndo leo tarehe 8, lakini mara baada ya kila kitu kutokea nimeahirisha, nimepeleka siku za mbeleni panapo majaliwa, ila trust me hii ndo nilikuwa naenda kuwaambia wasanii sipoi kwamba nawaheshimu tu, ila muziki kwa time hii hakuna anayeweza kusogelea huo moto, na katika wale kenge mimi simo. Mungu azilaze mahala pema roho za marehemu wote mahala pema peponi. E bwana haya ndio aliyoandika Marioo akisema katika wale kenge yeye hayumo, akiujulisha umma alipanga kuachia dude tarehe 8, ila hali ya vifo vilivyotokea nchini vimemsubirisha, hivyo tusubiri siku kadhaa. Mtazamaji wangu sasa niambie, ukiachana na jina kati ya Mondi na Marioo, nani mkali wa Bongo Flava kwa upande wako? Drop your comment hapa chini na sisi tutaisoma kwa uzuri kabisa. Once again it is me Naomi Godlove kutoka hapa MSETO Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.